Waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kenya wamekuwa ni waimbaji ambao wana nyimbo ambazo ukiletewa hivi hutaamini kama hii imetoka kwa mtu ambaye anasema yeye ni mtumishi wa Mungu. So bana, nikinukuu maneno anasema, Yesu ninyandue nipate mimba ya imani, mimi ni bikira kama Mariam, nimekubali kunyanduliwa. Huyu si mwingine ni William Getumbe, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka huko nchini Kenya. So bana, huyu ni mwimbaji ambaye amekuja na nyimbo ambayo imekuwa viral by the way kutokana na title yake ya kwamba Yesu ni nyandue. Huku kuna mwimbaji mwingine anaitwa Embarambamba, naye akifanya mambo mengi sana ambayo kijamii ama kwenye misingi ya dini hivi vitu havipo. So waimbaji hawa wawili bwana ni hatari sana huko Kenya. So lakini huyu William Getumbe bwana amekamatwa kutokana na nyimbo yake kwenda viral na ujumbe ambao upo mule. So bwana, makosa yake ambayo yanahusishwa kukamatwa kwake ni kutokana na kuendesha kazi yake ama taaluma yake bila kuwa na kibali maalum, lakini pia usambazaji wa kazi zake na aina ya video ama aina ya content zake ambazo amekuwa akiziposti. So bana, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kuna video ambazo zinamuonyeshaga akiwa amevalia chupi, nguo ya ndani tena nyeupe kubwa, na kuna picha zingine zinaonyesha akiwa anafanya vituko vya aina tofauti tofauti. So ni mtu ambaye amekuwa viral sana kutokana na aina yake hiyo ya uvaaji wa chupi, kuonekana yuko na wale huyu jamani noma kweli kweli. So bana, amekamatwa na jeshi la polisi huko Kenya. By the way, yeye binafsi bwana, baada ya kukamatwa alisema kwamba kuna mtu alistrike nyimbo zake na ambazo anasema kwamba ni mbaya. So bana, strike ni kumwekea makosa na anasema kwamba ni mbaya, na kuna mwingine alisema ni zake. So bana, yeye akaamua kumpeleka kotini huyo mtu, lakini anasema kwamba alishikwa jana usiku saa 4 na aliambiwa alipe bili cash bill ya Kenya shilingi 10,000. Nimeambiwa nitaenda kotini tarehe 15. Kila mtu kwa hii nchi ako na haki. Nilipoimba nilimwimbia Mungu wangu. KFCB walikuwa wameniandikia nilipe Kenya shilingi 243 ama 243,000, lakini yeye hajalipa. So bana, huyu mwimbaji Getumbe bwana, mnamo mwezi wa pili tarehe 29 bwana aliweza kushare video yake huko mtandaoni ambayo ilikuwa inafahamika kama Yesu ni Nyandue. Hii ni video ambayo imeenda viral sana kwenye nchi ambazo zinajua Kiswahili. So acha tusikilize tuone ni nini ambacho kitamkuta mwimbaji huyu. Drop comment hapo chini leo tuambie umeelewa vipi title, vipi na unakubali Yesu akunyandue. Drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.